Mjumbe wa mkutano mkuu Baraza la Wazazi CCM Taifa, Emilian Mbawala, amesema Chama cha Mapinduzi kimefanya mabadiliko makubwa tangu kupata uhuru katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, nishati na kilimo. Yote haya yamefanywa na serikali kupitia Chama cha Mapinduzi. Comrade Mbawala ameyasema hayo akiwa mgeni rasmi katika kikao cha kuelekea maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi kilichofanyika katika kata ya Lizaboni, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma.
Huko tulikotoka nyuma na hapa tulipo kuna mabadiliko makubwa sana. Huko nyuma ilikuwa mtu ili aweze kutoka tu kijijini, mathalan tuseme Magagula labda kufika Peramiho, wakati mwingine ilikuwa wakati unafika mpaka watu wanalala njiani, si ndio kweli jamani? Lakini sasa hivi mtu anatoka Magagula kwenda Peramiho hospitali ndani ya nusu saa tu ameshafika. Alafu leo hii mtu aseme kwamba nchi haina maendeleo, huo ni unafiki wa hali ya juu. Leo hii tukizungumzia sekta ya afya, serikali imesajili madaktari zaidi ya 71,000, kitu ambacho wakati tunapata uhuru tulikuwa na madaktari 403. Mnaweza kuona mabadiliko ambayo yamefanywa, yamepatikana kutokana na kuwepo kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia huduma za afya, wakati tunapata uhuru tulikuwa tuna kituo kimoja cha zahanati kilikuwa kinahudumia zaidi ya watu 40,000 mpaka 50,000. Huo ndio ukweli, kitu ambacho leo hii hali imekuwa tofauti. Kituo kimoja cha zahanati kinahudumia watu wapatao 6,000 hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia mafanikio ambayo yametokana na Chama cha Mapinduzi kuwepo madarakani, haya ndio mambo ambayo tunaangalia: uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia tunaangalia vitu kama miundombinu, na tunaangalizia mafanikio katika maana ngazi mfano kama ya kimkoa.
Aidha, amewaomba jumuiya ya wazazi kutembea kifua mbele kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 kwa kuwa chama kimefanya mabadiliko makubwa.
Kwenye uchaguzi wa 2024 twende kifua mbele, kwa maana ya kwamba tujinasibu kwa kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kimewatendea haki wa Tanzania. Mapungufu hayakosekani, lakini tunajua serikali inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba pale penye mapungufu panafanywa kazi. Lakini pia nyinyi ni viongozi huko mnapotoka kwenye kata zetu, mna wajibu mkubwa sana sana wa kusimamia maendeleo kwenye maeneo yetu, lakini tuna wajibu mkubwa sana wa kusimamia serikali kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Vile vile mwezeshaji, katibu wa CCM wilaya ya Songea mjini James Mgego ametoa elimu kwa jumuiya ya wazazi yenye lengo la kuwakumbusha kutambua majukumu yao katika jamii.
Wao kazi yao ni kukimbia tuko kutafuta maokoto. Ukienda kwenye jumuiya ya UWT wao kazi yao kutafuta nafasi, yaani wanaacha majukumu walionayo ya wenyekiti za ukatibu wa kata, wao ni kutafuta nafasi za 25. Lakini jumuiya yangu ya wazazi Songea mjini imetulia vizuri sana, hongereni sana. Lakini hawa wakibadilika wakakaa katika mstari kutambua umuhimu wao kwenye chama. Wakati mwingine chama kinatambua umuhimu wenu, lakini nyinyi wenyewe hamjitambui umuhimu kwenye nini? Kwenye chama.
Naye mjumbe wa mkutano mkuu wa wazazi mkoa wa Ruvuma Dr. Geoffrey Mdede amesema mkoa wa Ruvuma umebarikiwa kupata viongozi wakubwa katika chama, hivyo mkoa wa Ruvuma unapaswa kuwakilisha vyema viongozi hao.
Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anatokea na alikuwa ni mbunge wetu hapa, si ndivyo? Tunaye katibu mkuu wa UWT Taifa, si ndio? Sasa hawa wanatokea kwetu, hatutakiwi kuishi kinyonge. Ewa, kuna majembe kule yanatuwakilisha. Kwa hiyo wakati wote tunapofanya sherehe zetu, tunapofanya shughuli zetu, tujue kwamba tunaonyesha taswira ya viongozi hao wa kitaifa, na viongozi hao wa kitaifa wanahitaji kujivunia kuwa na Songea, wanahitaji kujivunia kuwa na mkoa wa Ruvuma.
Akizungumza na Toka Zamani TV kwa niaba ya wajumbe, katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Mateka Paulina William ameahidi kutekeleza mambo mbalimbali waliofundishwa katika mkutano huo.
Leo tumepokea semina mbalimbali juu ya Chama cha Mapinduzi kwamba kilizaliwaje, kilizaliwa mwaka gani na tarehe Pia tumepata semina juu ya kujisajili katika mfumo, yaani TEHAMA.
Mwenyekiti amesema wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya kata wabakie hapa, iliyoagizwa na mwenyekiti, majukumu yetu ya wazazi.
Ili uweze kuwa mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi ni lazima ujisajili. Hayo yote tumefundishwa hapa ndani ya ukumbi huu wa Rizabodi. Pia tumejifunza juu ya uchaguzi ujao mbele yetu kwamba tujiweke vipi, maana tujisajili vipi ili tuweze kuupokea uchaguzi uliokuwa mbele yetu sisi makatibu na wanachama wetu kule kwenye kata zetu tulikotokea. Kwa hiyo tumefurahia sana, tumefurahia semina. Semina ilikuwa ni nzuri sana.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.